Hatimaye baba mzazi wa Zuchu ameamua kuingilia kati hili swala baada ya mtoto wake kuona anadhalilika sana huko mitandaoni na kusema kwamba akimtaka Diamond Platnumz kama yeye ameshindwa kuwa kimapenzi na mtoto wake au ameshindwa kutekeleza swala zima la ndoa, ni vyema tu akakaa kimya, lakini sio kumuongelea mtoto wake vibaya mtandaoni. Lakini pia ameiona familia ya Mama Dangote kule ambao ni familia ya Diamond Platnumz ikiwa anamzungumzia mtoto wake vibaya, akisema kwamba mtoto hana heshima, hana adabu. Basi mzazi huyu wa bibi Zuchu ameweza kufunguka na kusema kwamba mimi mtoto wangu nimeweza kumjengea maadili ambayo hata watu wengine hawajaweza kuwajengea watoto zao. Mimi Zuchu namfahamu vizuri. Zuchu ukishamvunjia heshima na yeye anakuvunjia heshima, na ukiona Zuchu amekudharau, basi ujue wewe ndo uliyeanza kumdharau. Huwa anapenda kumshushia heshima mtu ambaye anayejishushia heshima kwake. Hivyo nawaomba sana ndugu zangu, muache mtoto wangu hapo mlipomsema, ifike kipindi inatosha. Binafsi naumia kwa sababu ni mtoto wangu wa kumzaa, lakini pia hicho kinachoendelea sasa hivi hatujakataa nyie ni watu maarufu, umeweza kumtoa Zuchu, lakini ni kwa jitihada zake. Ingekuwa sio jitihada zake asingekuwa hapo sehemu alipo. Kwa hiyo msitake kumnyanyasa mtoto wangu kutokana tu na umaarufu ambao mliokuwa nao. Tafadhali, na anawaomba tafadhali. Lakini pia tuliona mama Zuchu naye Khadija Kopa aliweza kufunguka na kusema kwamba hii familia ya Diamond Platnumz inataka kutupanda kichwani sasa. Wameongea vitu vingi, tumeona, tumekaa kimya, wameongea hili tumekaa kimya, lakini leo hii wacha tuweze kujibu mashambulizi kwa sababu ya kutuvunjia heshima. Sisi wengine hatujazoea kuongea sana. Wacha leo niwaambie kitu kimoja msichokijua kuhusiana na Zuchu. Zuchu ni mwanamke ambaye anajiheshimu na kujilinda, na mnajua kabisa Diamond kuna kipindi wakati anafanya show aliweza kufunguka hivyo na kusema kwamba toka awe na bibi Zuchu hajawahi kukuta meseji yoyote ile yani ikiwa inahusu mahusiano au kumsaliti bwana mkubwa Diamond. Hivyo kama yeye mwenyewe ameweza kudhibitisha hilo jambo kwamba Zuchu hawezi kumsaliti, kwa nini ananitesea mtoto wangu? Angali sasa hivi watu wengi sana wanawake ni wachache sana ambao ni waaminifu. So ninakuomba Diamond pamoja na familia yako, sitaki muongelee mtoto wangu, nawaomba tena sana. Bwana, tumeiona familia ya Zuchu ikiweza kuwaomba upande wa pili ambao wa Diamond Platnumz kwamba isimpende tena, isipende kuongelea mtoto wao. Kama hivyo tunavyoona bibi huyu ameweza kutoka WCB na hatujajua ilikuwa kuwaje mpaka akatoka, ila na tuliona kwenye harusi ya watu wawili hawakuweza kuwa pamoja. Zaidi zaidi ni Diamond kuweza kutupa vidongo kwa bibie Zuhura, na tumeona Zuchu hakuweza kurespondi kitu chochote kile, aliamua tu kukaa kimya kama ilivyokuwa kawaida yake. Wimbo wake ulipigwa, lakini hakuweza kutia support yoyote kutokana na unyonge ambao aliyokuwa nao binti huyu. Lakini pia naye aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba udhaifu si kitu kizuri kabisa. Ukiona mtu anakudharau basi na wewe mdharau. Bwana, huo ndio ujumbe wa bibi Zuhura. Tukirudi katika comment, watu wengi wameweza kucomment na kumsihi sana Zuhura aweze kumove on. Wengine wanapongezwa na hicho kitu ambacho alichoweza kukifanya kuondoka WCB. Wengine wameweza kupongeza wazazi wa Zuchu kuweza kuwastopisha upande wa Diamond Platnumz kumuongelea mtoto wao vibaya. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakia wakati mwema na siku njema.